Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Guys, najua maneno yamekuwa ni mengi sana ndani ya nchi, kila mtu anaongea vya kwake. Na kwa sababu gani? Sasa hivi polisi, jeshi, kila mtu anayefanya kazi kwa serikali anakosa msaada kabisa kwa wananchi. Wananchi wamegoma kwa pande zote kuwapa msaada wowote serikali. Kwa mfano, mmeona ile gari ya juzi iliyopinduka pale, yani baada ya ile ajali wananchi wanawaangalia na kuwapita. Kwa sababu gani? Ni ile chuki wananchi wanaiona kwa serikali ambao haina msaada wowote. Sasa wao wanakatazwa kujipotezea muda wao kwa kupigana kutetea hiyo serikali kwa kuwasaidia labda kwa matatizo yao. Ndio maana sasa hivi kila kijana amesimama kwa kung'ang'ania kusema bana, mimi siwezi kusaidia serikali kwa njia yoyote itakayotokea, kwa sababu wao wenyewe hawana huruma na sisi. Kwa nini sisi tuwaonyeshe huruma yetu? Na
Nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais nifanye nini, na hiki ndicho ninachokifanya, kwamba lazima uhakikishe mahusiano kati ya polisi na wananchi yanakuwa mazuri, wananchi wawapende polisi. Leo hii polisi hata akipata shida unakuta watu wanashangilia. Tunataka polisi akipata, hata kama kapata ajali ya pikipiki, tunataka wananchi waende pole bwana, wamuone kama ni msaada wao, rafiki yao, mwenzao. Mkakati wetu sasa kwa kweli ni kuendelea. Mimi nimesema lazima tufanye transformation, lazima tufanye mabadiliko makubwa. Kwanza mabadiliko ya kimfumo, lakini pili mabadiliko ya kiutashi. Kwa mfano training zetu za jeshi la polisi lazima tuziangalie, kwamba hivi tuna train watu wanapokwenda kule kwa wananchi, tunawatrain waende wakapambane na wananchi au tunawatrain waende wakawalinde wananchi? Wenzetu wale wa Tume ya Haki Jinai iliyoundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wametoa mawazo mazuri sana, na Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba tuyasimamie yale mawazo, na mimi ninaendelea kuchukua kutoka kule, tuendelee tujaribu kufanya. Nitakaporudi kutoka kwenye mwaka mpya, nitataka tukae kwa ujumla, tukae tuangalie mfumo ile haki jinai na mawazo yale ya tume, yapi tunaweza tuka incorporate. Kwa mfano wanasema haki jinai wale wazee wameandika andiko zuri sana, wanasema ni vema sasa tusiwe na police force, wanasema tuwe na police service. Unajua ikiwa force ujeshi unakuwa mwingi, nguvu inatumika.
Nguvu inatumika zaidi,
Tunataka police service ili iwe ni huduma ya kipolisi ya kulinda raia na mali zao, lakini ni huduma, ni huduma, wanatoa huduma. Sasa force itakuja pale ambapo kwa mujibu wa sheria itakuwa inatakiwa kutumika. Kimsingi na yenyewe inaweza kusaidia ili tujue, pamoja na training. Tukilizungumza tu ili kwamba ni service, tutaangalia training, tutaangalia mambo mengi sana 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 katika hilo. Lakini la pili ni mambo ambayo sheria ipo, iko clear. Ukamataji, ukamatweje? Unakwenda kumkamata mtu ana kesi ka misdemeanor. Maana katika sheria tuna kesi za tofauti. Kuna kesi felon ni kesi kubwa na misdemeanor ni kesi ndogo ndogo tu. Lakini unakuta utaji ule wa nguvu inazidi kidogo.
nguvu inazidi.
Lakini tunapojadili haya yote tufahamu kwamba hatima ya nchi yetu ya Tanzania iko mikononi mwa Watanzania. Uwe una rafiki yako wa nje ya Tanzania, uwe unampenda vipi au amekusaidia vipi, lakini ujue huku ndiko kuliko na babu zako, kuliko na mama zako, kuliko na bibi zako, kuliko na shangazi zako, kuliko na vijukuu vyako, kuliko na watoto wako, kuliko na ndugu zako na kuliko na kizazi chako. Unapoijadili hiyo, ubakize hakiba ya kwamba iko siku nitahitaji utulivu Tanzania, endapo amani ikitoweka tukawa kama nchi za wenzetu. Je, wewe utakapokuwa umekaa peke yako au Mwenyezi Mungu anakuita, moja kati ya majuto utakayojuta ni kama hukutoa mchango wa kurekebisha hali ikae vizuri. Na katika kurekebisha hali ikae vizuri, ni lazima ukumbuke kwamba si kutia utambi ndiyo kusababisha watu waweze kuelewa kinachosemwa au watu waweze kucomply na kile ambacho unakitaka. Unaweza.
hiyo ndio ukweli mpaka sasa hivi unavyoona, hakuna mwananchi wote anasherekea au anafurahia matendo yaliyotokea tarehe 29 mpaka sasa hivi. Ndio maana kila kijana amechukia polisi, na tunapoelekea ndipo polisi wote watachukua na vijana wote. Hakuna kijana yoyote kuanzia sasa hivi anaweza akachekea polisi au anaweza akachekea mtu yoyote anayefanya kazi kwenye serikali. Kwa sababu gani? Wao ndo wametengeneza hiyo chuki kwa vijana ili wawachukie, na ikiendelea hivi inawezekana hata kama kwenye mikutano yao wakiwa wanazunguka wanafanya mambo gani, vijana wasijitokeze, kila kijana ajibanze sehemu aendelee na maisha yake mengine. Mmeona show nyingi sasa hivi mpaka wasanii wanajaribu kufanya, lakini hakuna kijana yote anayejitokeza, hakuna kijana yote anayeongelea, hakuna kijana yote anayeonyesha kama sapoti yao yoyote. Mliona kule upande wa Tanga walivyokuwa wanavyoenda, ile konvoi yote ilikuwa inatembea pale imekwama kwenye matope, lakini vijana walikuwa wanapita wao wenyewe, polisi na wale viongozi ndio walikuwa wanajaribu kusukuma yale magari, lakini vijana waligoma kabisa kwa kusaidia, kwa kuonyesha msaada wote kutoka kwao, kwa sababu wanajua hapa hatuna chochote tunaweza tukawasaidia watu, kwa sababu wenyewe hawataki kutusaidia. Kwa nini si tupoteze nguvu zetu kwa kuwasaidia wao? Ndipo hapo sasa hivi Tanzania imefikia, na unafikiri tunapoelekea itakuwa kasoro, itazidi zaidi ya hapa. Siku baada ya siku vijana watazidi kuchukia nchi, watazidi kuchukia viongozi, watazidi kuchukia mpaka mazingira ya ile nchi yote. Kwa sababu gani? Wanaona kama hapa hatuna msaada wote, lazima sisi vijana tujitafutie wenyewe na tukaanze kufanya kazi kuonyesha bidii zetu sisi wenyewe, lakini hatutegemei kwa maana kwamba serikali itatusaidia au viongozi watatuletea hoja ambazo zitakayoturidhisha. Sasa unaona mambo kama hayo ndiyo yanayorudisha kiuchumi nyuma kwa nchi, kwa sababu kama ukiona vijana wako wenyewe washakutenga, washakutelekeza, hataki kujua, hataki kusikiliza, hataki kufanya chochote kwa kusapoti ile nchi, ile nchi lazima itarudi chini na itakosa mwelekeo wote wa kujiendeza, kwa sababu nchi inaendeshwa na wale wananchi. Lakini wananchi kama akigoma, unajua tu hiyo nchi tayari kiuchumi wa kila kitu itarudi nyuma na itazoofika sana. Ndio upo sasa hivi Tanzania ilipofikia na inapoelekea itazidi kwenda kupoteza vingi sana. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.